Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV. Ripoti maalum kutoka Mkuranga mkoa wa Pwani imethibitisha kuwa watu wanne akiwemo meneja wa kampuni ya GBL Group Abdul Huot mwenye umri wa miaka 56 wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Mkuranga wakikabiliwa na tuhuma za wizi wa mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo ni kopa zenye thamani ya shilingi milioni 300 zinazotumika katika miundombinu ya reli ya SGR. Mbali na Huot ambaye ni raia wa Pakistan, washtakiwa wengine ni mfanyabiashara Kudadad Jalal Bizanjo mwenye umri wa miaka 63 na Athanas Michael Shija mwenye umri wa miaka 64. Pia mshtakiwa Dikson Siza mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mfanyabiashara amesomewa mashtaka yake peke yake. Washtakiwa hao ambao wamepewa masharti ya dhamana wamesomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Harriet Mwailolo na wakili wa serikali Recho Mwaipyana. Wakili Mwaipyana amesema kuwa mshtakiwa Huot, Bizanjo na Athanas Michael kwa pamoja wanakabiliwa na makosa mawili ikiwemo hujumu, ambapo walitenda kosa hilo kati ya tarehe isiyofahamika ndani ya mwezi Disemba mwaka 2024 ambapo walihujumu mfumo wa reli ya kisasa ya SGR ndani ya mkoa wa Pwani. Katika kosa jingine la uharibifu inadaiwa walitenda kati ya Disemba 13 mwaka 2024 maeneo ya Kisemvule ndani ya wilaya ya Mkuranga ambapo walikutwa na kilo 5000 za kopa zikiwa na thamani ya shilingi milioni 280 ambazo zinasemekana zimeibiwa. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mwailolo alisema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, ambapo wakili wa serikali Mwaipaya alisema upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Wakili wa utetezi Yohana Fungo aliomba mahakama hiyo kuwapa dhamana washtakiwa hao, ambapo mahakama ilitoa masharti ya washtakiwa hao kuweka bondi ya shilingi 100 kwa kila mmoja ama hati ya mali isiyohamishika iliyopo ndani ya mkoa wa Pwani, lakini pia wasisafiri nje ya mkoa wa Pwani, wawasilishe hati zao za kusafiria, pia wawe na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 50 kwa kila mmoja. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 3 mwaka 2024 kwa ajili ya kutajwa upya, huku washtakiwa wakirudishwa mahabusu baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Katika kesi ya pili inayomkabili mshtakiwa Siza ambaye alisomewa mashtaka yake na wakili Mwaipyana, anadaiwa kutenda makosa mawili ambayo ni uharibifu na kukutwa na mali ya wizi. Inadaiwa kinyume na sheria katika tarehe isiyofahamika ndani ya mwezi Desemba mwaka 2024, mshtakiwa Siza akiwa katika eneo la reli ya kisasa ya umeme ya SGR ndani ya mkoa wa Pwani kwa makusudi alifanya uharibifu wa mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika miundombinu ya kusambaza umeme katika wilaya ya Mkuranga. Katika kosa la pili la kukutwa na mali ya wizi inadaiwa alilitenda Disemba 16 katika maeneo ya Kisemvule ambapo alikutwa na kopa kilo 200 zikiwa na thamani ya shilingi milioni 100 ambazo zimepatikana kwa njia isiyo ya kisheria. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Mwaipyana amesema upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, ambapo hakimu Mwailolo alisema dhamana ipo wazi kwa washtakiwa. Mshtakiwa huyo alipewa masharti ya kuweka bondi ya shilingi milioni 50 ama hati ya mali isiyohamishika, pia kuwasilisha hati yake ya kusafiria mahakamani na awe na wadhamini wawili ambao ni wakazi wa Mkuranga watakaosaini bondi ya shilingi milioni 20 kwa kila mmoja. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Desemba 30 mwaka 2024 huku akirudishwa mahabusu kwa kukosa dhamana.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa Sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo. Na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa, wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.